Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Eh, ne.
I guess hii place tushaikuja hapa na pakumbuka hapa.
Eh.
Hapa ndo kwa hiyo msee tulikuja siku moja tukiwa na Bravo.
So kumefungwa.
Kumefunga, I guess kumefungwa, kuna padlock.
Hebu angalia.
Hebu angalia.
Kuna padlock. Hii hata isikujalishe, nitafungua tu. Niko na master key.
Hao mamana walifanya Bravo vibaya bana.
Mm.
Huo msee bana.
Mm.
Sasa Bravo hatumuoni hapa.
Mm.
Anapaswa kuduliwa na wao wao kwanza.
Mm.
Acha tuangalie kama wao.
Ni hapa. Hebu ingia sasa tuonyeshe.
Ni hapa. Ni hapa.
Ni hapa.
Tulikuanga hapa sasa.
So alikuwa ameletwanga huku.
Hiyo hii place naikumbuka vizuri sana.
Aha. Alafu sasa
Hii ndo ofisi huyo jamaa mwenye aliseti Bravo huyo jamaa.
huyo mwenye alikuwa amemshika Bravo akiwa Zanzibar. Na alikuwa ni yule alikuwa Dave.
Ndo huyo sasa.
Eh. Walikuwa wameshika wakiwa ngapi?
Nilisikia nikaa kulikuwa na DCF fulani alikuwa anaitwa sijui Freddy.
Eh.
Ndo alimshika wakamtoa huko. Sasa hivi wamemfungia. Sasa hii ni almost over 2 weeks wamemfungia bana.
Wakiwa huku.
Walimrusha mleta huku Kenya sasa.
O, tangu mtoke naye Zanzibar. Na kwa nini hamkunipigia simu?
Sasa hapo unajua ilikuwa bado ile kujificha ficha, unajua pia sisi lazima tungekuwa tuna foto foto na tungekubali kushikwa si wote sasa.
Hmm. So yule afisa alimchukua simu.
Nikaa alichukua kila kitu yake yote.
Eh.
Juu hata sisi hatujai tuambia, ni ile tu akishikwa hakuwa na sisi, lakini tulikuwa na karibu na yeye chini ya maji sasa.
Eh.
Wakamshika tukiwa huko huko, hata tulikuja peke yetu. Ni wao walikuja.
Nyinyi mlitoka kule peke yenu?
Ni wao walikuja na yeye.
Eh.
After wameshika sasa walikuja na yeye sasa, sisi ikabidi tumekuja peke yetu.
Eh.
After kukuja huku kwanza tukaingia tusafishe kwanza, tutulie kwanza.
Eh. Aha.
Tungeingia hivi hivi tu.
So Bravo alishikwa peke yake.
Ni yeye alishika tu peke yake.
Sasa aliletwa huku. Huku.
Sasa sijui sasa huo DCI walimpeleka wapi juu hii ndo ofisi yake.
Mm.
Hii ndo place yenye waliseti Bravo. Sawa, huyo ndo ofisi huyo jamaa.
Mm.
Lakini sasa shida hatujui sasa mahali alimfungia.
Na umeniambia kuna siku mlikuwa mmekuja huku.
Kuna siku ni hapa.
Ni hapa mlikuwa mmekuja. Mlikuwa mmekuja na Bravo.
Tulikuwa tumekuja na Bravo na majamaa wengine.
Hiyo siku bado mlikuwa mmeshikwa.
Hiyo siku hatukushikwa.
Eh.
Tulifanya shughuli yetu safi tukaenda.
Oh, zile nilikuwa nimewatuma. Nilikuwa nimetuma Bravo, so unajua tuongeangi. Eh.
Sasa unajua hata mimi hata sijai kuona nikaa ni mara yangu ya kwanza kukuona.
Mm.
Unajua natuambianga tu kuna boss, maboss sisi. Sisi tu tukishaambiwa kuna boss hatutokangi kuingilia sana.
Mm. Sasa huyu Bravo unaona kaa anaweza kuwa ako wapi? Kama alishikwa kule, kutoka kule na mimi nimemtafuta. Hata simu yako nimejaribu kupiga, nimejaribu kupigia mpaka familia kwao, hakuna mtu anajua penye yako. Wewe unaona kama wazee walikuwa wamempeleka wapi?
Sasa mahali alimpeleka hatuwezi kuwa sure.
Eh.
Lakini hebu kwanza itabidi kwanza tuangalie hii ofisi.
Mm.
Tukikosa, si ni huyu jamaa ndo walimseti.
Mm. Mm. Na jamaa na yule Dave na huyo officer anaitwa Freddy.
Tutatafutana,
Is it a TCI or DCI?
Ni DCI.
Yeye na yeye pia uko hizi area?
Hii ni ofisi ya Senior Dave mwenye alimuexpose kwa public internet.
Eh. Eh.
Sasa huo DCI, DCI akaingililia sasa.
Oh, kwa media? Eh. Eh.
Sasa hapa hivi kama Juu niko sure tutaangalia kwa hiyo ofisi, lakini niko sure ni kama hawezi kuwa wamemweka huku. After tumemwangalia itabidi sasa tukimkosa sasa tukitukosa namna tumetafutana sasa na itabidi tuanze kufuatana na hao majamaa wa huu Dave ama Dave mwenyewe. So unajua tukishampata ni yeye atatupeleka mahali hiyo DCI yako na huyo DCI atupeleke mahali Bravo wako. Juu sahii hakuna mtu ako na any idea.
Sasa huyo Bravo nita make sure mimi nimemtoa. Venye tu nimejileta hivi, na make sure nimemtoa. Hiyo naye sikupewa wasiwasi. Ni ile nataka kujua huyu Senior Dave mwenyewe na Freddy. Juu hata hao pia ni kama wakinisikia wanapotea.
Ah.
Hata hao pia tunapotea nao, nikiwatafuta wanapotea. Sasa hata siku hiyo Bravo ameshikwa, sijui huko alishikwa lini, ningelijua hata angelala ndani. Unaona sasa umelalisha mambo zangu, mimi biashara zangu haziwezi ikaendelea. Sasa unaona mimi sikujui. Ni Bravo najua, na Bravo hajanipea timu yake vizuri nijue ako na kina nani.
Pia ni
Kazi yangu ingekuwa imesimama.
ningesimama
Na yafaa hata kazi ikiwa Bravo akiwa ameshikwa, nyinyi mjue niko wapi na muendelee na kazi before nikuje nikumtoa.
kumtoa.
Sasa hiyo haiwezi ikafanya ati kazi yetu isimame.
Juu hata pia sisi kutoka ashikwe hakuna namna, ni kukaa tu hivi tu, ile tu kukaa mkiwa umejificha, hakuna job yote ya kufanya juu boss wenu ashaenda, hatujui boss wake mkubwa. Hata leo ndo ile siku ulinichapia ndo nilikujua yenye ulikuwa unaulizia hiyo squad yake sasa. Na pia unajua tulikuwa tunaogopa juu ulikuwa unasema, "Eh, huyu mkubwa hivi si mtu wa serikali, ulikuwa unadhania tunaweza kuwa pia sisi ni kutafuta tunatafuta bana." Najua pia sisi tulikuwa tunaogopa ogopa hivyo sasa. Lakini sahii hebu kwanza tuende tu search kwa hiyo ofisi na hiyo ofisi yake, tuangalie kama kuna kitu tutapata ama ni kakulu kenye tunaweza pata kanaweza tulead mahali tunaweza pata mmoja wao.
Ofisi yake
I guess hii ndo ofisi yake hii.
acha tuangalie. Na mlikuwa mmetembeza sana.
Au kwa tu kutembeza, unajua huku ni sisi tulijiingiza huko. Hii ndo ofisi yake sasa. Sasa hii huko hakuna kitu na hakuna mtu. Sasa itabidi sasa tuanze kutafutana na wao hiyo squad yake tu moja moja.
Sasa mlikuja paka huku.
Hata hiyo day yenye tulikuja tulipata hao majamaa pale hivyo mbele, hatukuingia hata huku. Tulimalizania na wao huko mbele, huko ndani. Lakini hapa vile niliona tu ndiko kunakaa kuwa kuna ofisi sasa.
Najua ofisi ni ndogo hivi. Na unasema walimshika wakakuja na yeye huku. Wanaweza kuwa walimpeleka headquarter ya DCI. Juu angekuwa kwa police station yote, mimi ningejua ako wapi.
Ama upate huo DCI kuna mahali ameufungia. Juu hiyo ofisi haiwezi fungia mtu, ni kadogo haka. Na pia unajua sasa hiyo hawezi mfungia hapa Bravo ni jangili bana, hawezi mfungia kwa ofisi kadogo kama haka, anaweza epa. Na ukiangalia hata wangekuwa wamemfungia huko hawezi mwacha peke yake.
Ama na suspect inaweza kuwa wamechukua Bravo juu naona wako. Inaweza kuwa wamechukua Bravo wameenda na yeye, lakini siko sure kama Bravo anaweza onyesha mashimo zetu,
Hawezi waonyesha.
ama inaweza kuwa amefinywa na yeye amewapeleka mahali.
Saizi siwezi.
Juu kutoka hiyo siku Bravo hajulikani ako wapi, but kitu niko sure hawezi akaua.
Oh.
Sasa ile kitu nafikiria ama wamemweka mahali wanatembea na yeye akiwaonyesha mashimo zetu
Oh. So hapo nayo siwezi dhania juu angekuwa amefinywa
na kitu yote. Bravo alikuwa amewapea kitu yote, pistol, silaha yote
hiyo naye hakuwa ameacha. Lakini hiyo kushikwa nayo, I guess alishikwa nayo.
alishikwa nayo.
Juu hiyo siku tulikuwa mission fulani ulikuwa umemchapia na hizo area. Nikaa alishikwa nayo juu hakuwa anaacha na hakuwa anapea msee mwingine. Hebu tuende tukae ile side Ili upate tuko rada in case mtu mmoja wao aingie, upate unajua sasa hiyo akiingia wanaweza ingia asikie tukiongea hapa hivi, atakuja tu arudi, ili upate tuko rada in case mmoja akuje
Mm. Kweli. Na hii room ama huko hawako?
huko juu hakuna hai.
Mm.
Sasa tukae hapa ili unajua sasa hivi mmoja wao akiweza tokelezea hapa, huyo anaweza kuwa ametupatia kila kitu yenye tunataka.
Mm. Wanakujanga juu hawatajua huku kume nini kumefunga.
Mm.
Sasa bado nini, ebu angalia mlango, sijui kama nilifunga after nimefungua.
Umefunga sahii hata hawezi notice. Ulitumia spare key.
Eh,
Na wewe ni mkali, kila key uko nayo, hata hii na venye hiyo padlock ni kubwa.
hapana, mimi ni mkubwa. Mm.
Ndo nimeanza kujua kama Bravo anakuanga hatari hivyo, basi kiongozi wake lazima akuwe hatari.
Atatoka, mimi niko sure nitamtoa.
Mm.
Mm. Sasa mimi nitahakikisha nimemtoa,
Mm.
lakini sasa swali ni huyu jamaa nashinda nikiuliza huyu Senior Dave anaweza kuwa wapi sasa?
Unajua pia yeye ni kama anaogopa ogopa, unajua niko sure Bravo alimtishia mtishia kidogo. Sasa inajua Bravo ni wale watu wa huwa hawawezi surrender hivi hivi. Niko sure kuna vile alimtishia mtishia, maybe akamwambia boss wake ni mkubwa hivi tu chini ya maji chini ya maji. Na yeye pia unajua akisikia hivyo lazima pia yeye acheze chini ya maji. Juu kutoka hiyo day wameshika Bravo. Unajua tulikuwa tu unamuonaona, lakini kutoka hiyo day haionekani hata huyo Senior Dave mwenyewe. Sasa ni hao tu wase wafanyikazi wake tu anakuanga tu chini ya maji chini ya maji tu naonanga huko. Juu kuna day hata nishai kuja hizi maeria nilikuwa nimejificha jificha.
Mm.
Nione kama unaweza pata any clue, naweza kupatana na Bravo huku nini anaweza kuwa. Nikakuja tu huku hivi nilikuwa
Mm. Kaa hapa tukiwangoja. Mm.
mi kumtafuta tafuta tu mi hata huyo Dave mwenyewe sikumuona. Mwenye niliona tu ni kuna hao wafanyikazi wake.
Mm.
Kuna mmoja na ile day ulikuwa umetutuma, kuna ndo tuliwapata hao wafanyikazi wake still.
Mm.
Juu Dave mwenyewe hatukumpata. So niko sure wafanyikazi wake tu ndo wako huku kusafisha, yeye ako mahali tu amejificha. Juu ako sure Bravo hawezi kuwa tu jangili hivi hivi tu. Na niko sure pia yeye anajua kama tunajua ni yeye alishika Bravo, pia sisi tunamtafuta. Hawezi kuwa mjinga hiyo design, lazima akuwe amejificha.
Hakuna ofisi ingine unajua ya Senior Dave?
Hii ndo main office yake. Hata hiyo kumuexpose ilikuwa tu ni hiyo ofisi. Hiyo ofisi naikumbuka vizuri. Hata ukiangalia hiyo video alimuexpose nayo ni ya hiyo ofisi.
Sasa
Sijaiona ofisi yake ingine. Juu hii ndo ofisi yake main. Hata kama kuna ofisi ingine nimekuambia tu, hao wafanyikazi wake mmoja wao ndo watatupeleka kwao. Kwenye hiyo DCI yako ama kwa hiyo senior yako.
juzi wameshika OCS.
OCS, nilisikia kuna OCS alikuwa ameshikwa.
Yeah. Kuna OCS walikuwa wameshika ni former OCS, not OCS for now, ni former OCS. Na pia tulikuwa naye. Sasa huyo ndio nilikuwa naongea naye nika connect na Bravo yeah, nini, unajua sasa mimi mambo zangu hazitaki zikuwe sana shida, unanielewa? Acha nikachukua hiyo simu kidogo ya kazi kidogo tu. Hello, Kisheru. Yes. Yeah. Hello. Kisheru. Tumepatana. Tumepatana.
Sasa tu nini 6 ndio? Tu nini grey tu juu kwa blue kuna shida kabisa. Kwa blue kuna shida, magari ni mingi, mvua ndio ikinyesha. Sawa. Okay, sawa. Safi. Huyu pia nilikuwa namwambia angalia Bravo penye yako. Na unaona namwambia zile magari.
Mm.
Kuna gari nilikuwa nataka niwapatie mwanze kwenda na gari mpya. Kuna zile gari nilikuwa nimewachukulia kutoka Mombasa.
Mm.
Ndio at least mnakuja na gari tofauti tofauti.
Na upate hawezi tu notice, hawezi tu mark na moyo.
Ya sasa ndio naona huyu ni dealer wangu mwenye ananipatia magari.
Uko na mashimo.
Unaona nilikuwa nimeitisha gari sita. Unaona nimemwambia sita.
Mm. Eh.
So niko sure by next week gari sita zitakuwa zimefika.
Mm.
Hata wewe utakuwa na gari yako.
Na hiyo itakuwa raha.
Make sure umenipea namba, lakini utachukua namba juu nikitoa Bravo utachukua namba then nipigie hizo gari zikiingia, na wewe uanze kwenda na moja, si ndio?
Mm. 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 Ili upate in case kitu moja imfanyikie saa hii, naweza ku update mapema.
Yeah.
Unajua kama hiyo saa hii tunasumbuka juu ili delay kukufikia. Ingefika ikiwa huko hata angeachilia tu akiwa huko turudi huku kibogi. Eh.
Sasa vijana wake, vijana wa Senior Dave,
Mm.
kwani ama leo hawatakuja?
Mm. Kwanza tuko na masaa kaa gani? Unajua tu ni mavijana masaa kama hii, unajua bado hao ni mavijana vijana. Kwa hivyo most probably hata saa hii I guess wanapaswa kuwa wakikaribia kurudi. Juu kama huyo Dave yuko, kama Dave yuko niko sure pia wao hawezi risk kukaa huko nje sana. Upate huku kwa ofisi hakuna msee. So lazima atakuja upate at least kwa ofisi kuna msee ili upate in case pia yeye Dave akuje atapata.
Na huyu jamaa Dave, apart from na kuwa exposed to hizi vitu, kwani Dave hudeal na nini? Na huyu Dave ni nani? Unajua mimi nataka kujua huyu Dave ni nani na hudeal na nini na hata vijana wake ni nani?
Hao vijana wake tu ni maboyboi hivi hivi tu. Hao tu ni kushika tu moja kumfinya kidogo, hata huyo tutamfinyia hapa. Hakuna mahali mbali pa kwenda. So pia yeye Dave na wale tu wasee wa kuchunguza kuchunguza kidogo kidogo kama Bravo wenye. Unajua kuna time walikuwa nikawa kuna time walikuwa wameshikisha Bravo tena. Lakini hiyo tu akafika mahali akaachilia.
Ama tufanye hivi, hawa vijana wakikuja, wakishaingia, tufinye mmoja apigie Dave, Dave naye apigie huyo DCI, na mimi niwapatie siku mbili.
Mm. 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 Eh. DCI. Eh. Mbili.
Bravo kama atapatikana, nitafanya kitu mbaya.
Mm. Eh.
Unajua nikishawaambia hivyo watamwachilia.
Mm. Eh. Juu ukishabonga ni hivyo.
Juu hata huyo Freddy lazima akuwa ako chini yangu.
Mm. DCI vipi tu ukiona mtu anatumwa kushika, mtu anatumwa utumwa tu ujinga.
Oh, unaona mimi ni nani? Umeona ile tinga nimekuja nayo?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali nayo. Ndio maana nilikuwa nimekuambia hata mi pia mi nilikuwa naogopa still nilikuwa nasema kuisha Bravo ashatuseti ni hivyo. Wewe sikuwa najua ni boss ameingia.
Sasa
Sasa niko sure huyo DCI hawezi kuwa juu yako. Hata hawezi kuwa level yako, ako chini bado. Ako down man.
juu kuna siku amemshika Na sijui walikuwa na nani na walikuwa kuna ile siku walikuwa wamemshika wakiwa Zanzibar, but from na Zanzibar.
Mm.
Unajua baba ameshikwa shikwa. Sasa siku hiyo hawakushika Bravo. Siku hiyo walishika, kuna ile nilikuwa nimetuma tena ni KDF. Na aliacha. Walikuwa wamemshika. Sijui ni kama huyo Freddy bado ni yeye alikuwa amemshika. Unajua hiyo story.
Freddy tumemwonaona sana. Tumedeal na yeye sana. Unajua amekuwa akitufuatilia fuatilia tu. Freddy ni ule like Freddy ni kama akiwa na huyu Senior Dave kuna venye huwa anaingiana sana juu mostly hakuna DCI mwingine ashaitufuatilia kama huyo. Juu ulikuwa unashangaa tu tukiwa tu hata kama hatuko kwa mission tunasikia tu anatufuatafuata tu chini ya maji ama anatumana tu tuchunguzwe. Juu kuna siku moja before twende hata huko Zanzibar, sijui 2 days before twende, kuna msee alikuwa amemtuma atuchunguze, na sisi tukanotice huyu jamaa venye anatufuatafuata kuna kitu. Tukamshika huyu jamaa tukamfinya, oh sijui akatuambia ametumwa sijui na DCI Freddy. Ah, si tukafanya aje? Si tukamfinya tukamwachilia juu tukajua huyu kawaida huwa anatufuatafuata hivi. Hatukuwa tunajua kaa alikuwa anajua tunaenda na huko. Ndo akakuja kupatana na Bravo akamshika. So ni mtu amekuwa akitufuatafuata tu hivi hivi tu. Amekuwa akishikashika Bravo hivi hivi tu. Lakini Bravo tu anatoka, anamshika anatoka. Huyo DCI, huyo Freddy ni mtu amekuwa akichunguza. Unapaswa kudeal na yeye upate at least. Unajua akitufuatafuata hivyo tukikaa tukijificha ficha kufanya kazi itakuwa ngumu. Inapaswa udeal na yeye at least upate tuko sure tuko sorted saa hii. Juu huyo tu ndo msee mwenye anatusumbua tukiwa job saa hii. Hakuna DCI ama ofisa mwingine anatusumbua. Kuna wengine hata wale wengine wa station nini huwa wanatuogopa. Freddy ni yeye shida sasa.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak